Asante sana, nimepanda hewani tena. Wewe unayenifuatilia, naomba tuongozane kama nilivyopanda wiki ilijalo. Naomba wewe ambaye umekuwa pamoja nami tuwe pamoja. Nafikiri kwa majina mnanifahamu kama nilivyojitangazia kwamba mimi ni mchungaji wa nyakati za mwisho. Nimehubiri habari za nyakati za mwisho, na kweli kabisa nalipenda somo la nyakati za mwisho. Lakini leo nitakwenda kukuletea habari ambazo zinazohusu upendo. Mungu akaupenda ulimwengu. Kichwa cha ujumbe kinasema Mungu akaupenda ulimwengu. Mungu akaupenda ulimwengu. Kwa hiyo nitapenda unifuatilie sana, nifuatilie sana. Nataka niweze kukusomea kwenye kitabu ambacho nitakwenda. Nataka nikupe hivi. Mimi nina nusu saa tu. Ndani ya nusu saa nitaogelea hapo na nitakuacha hapo. Naomba tutembee na wewe. Yamkini nisifikishe nusu saa ama nikafikisha nusu saa. Kwa hiyo hilo ndilo nataka nikupe wewe unayenifuatilia. Mimi kwa majina nimeshakutambulisha. Mimi ni mchungaji Paul Duncan, mchungaji wa nyakati za mwisho. Kwa hiyo naomba twende pamoja. Kichwa cha ujumbe nimekupa, Mungu akaupenda ulimwengu. Mungu akaupenda ulimwengu. Kwa hiyo naomba utembee pamoja nami. Tutakwenda kusoma kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Yohana Mtakatifu, sura hii ya 13. Natazama hapa, tutakwenda kwenye mstari mmoja ama miwili. Kwa nini nimesema Mungu akaupenda ulimwengu? Ulimwengu ni nini? Tunaweza kusema kwa mara nyingine ulimwengu ni dunia. Na dunia ni nini? Au kwa mfano mdogo, nyumba ni nini? Nyumba inayoishi mtu. Sasa dunia ni nini? Dunia inayoishi mtu. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu unaoishi mtu. Kwa hiyo katika ulimwengu huyo alikuwepo mwanadamu. Ndio maana akasema akaupenda ulimwengu. Alimpenda mtu, alimpenda mwanadamu. Maana mwanadamu huyu ni Mungu ndiye aliyemweka katika ulimwengu huu. Na kwa jinsi hii Mungu alimtazama mwanadamu kwa sababu alikuwa ameibiwa, alikuwa amekwisha potea, amepotea, hayupo mbele za Mungu. Mungu alipokuwa anamwangalia mwanadamu huyu, akaona si vema mwanadamu nimwachilie, si vema mwanadamu nikampoteza, kwa sababu ni mimi ndiye niliyemuumba. Akasema hapana, aliweka kikao. Mimi huwa nasema hivi, mwanadamu ni mtu wa thamani sana, ni kiumbe cha thamani kuliko kiumbe chochote duniani. Nataka nikwambie, mwanadamu ni kitu cha thamani sana kuliko kitu chochote. Mimi ni mtu wa thamani bwana. Ndio maana alinikalia kikao, akakaa kikao, akasema hakika nitashuka. Nitashuka kwa mtindo gani? Akasema nitazaliwa, nitaingia tumboni mwake, nichukue mwili wake. Na kusomea hapa. Sikiliza. Tasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura hiyo ya 3. Nitapenda nisome mistari miwili 16 na 17. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yesu ni Mwokozi. Nataka nikuletee wewe mwanadamu ambao ulipendwa kulingana jinsi ulivyo. Yawezekana unavaa vimini, yawezekana unavaa suruali zilizobana, yawezekana wewe ni mlevi wa kupindukia, yawezekana ni mshirikina, yawezekana ni mchawi. Mtaa mzima wanasema yule ni mchawi. Nataka nikwambie, Mungu alikupenda jinsi ulivyo, ndiyo maana alishuka akasema nimkomboe mwanadamu hii. Ndio maana injili ipo leo, inahubiriwa kona zote, inahubiriwa mpaka vichochoroni, inahubiriwa mpaka kwenye simu, zinatangazwa habari njema, habari za wokovu, ili wewe ukombolewe. Kwa nini unatembea uchi? Kwa nini wewe unalewa? Mungu anakupenda, Mungu ananipenda. Nataka nikuletee habari njema. Wewe ni mtu wa thamani sana. Ninajua unanijua. Mimi nipo Dar es Salaam hii na nimezunguka mji huu na nimeombea watu sana katika kona zote. Wewe utakaye kunanifuatilia, niko hapa kwa ajili yako. Nitakuombea, nitakutamkia ili wewe upate neema, neema ya wokovu. Mungu anakupenda, Mungu anataka kuokoe wewe. Kahaba ambaye jina lako limewekwa wewe ni kahaba, wewe jina limewekwa wewe ni mlevi. Nataka nikwambie, Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yako, yuko tayari kubadilisha maisha yako. Ukaitwa mtumishi bora, ukaitwa binti bora, ukaitwa mama bora, ukaitwa baba bora, ukaitwa mtu mwenye heshima zote. Niko hapa, kwani mimi ni nani? Mimi ni nani? Nataka nikwambie, mimi nilikuwa ni mtu ambaye sieleweki, sieleweki, nilikuwa mjinga tu. Lakini hapo unaponiona ni msomi wa wasomi, maana ninaye aliye mkuu kuliko aliyoko hapa duniani. Ninaye tena ni msomi wa wasomi, tena ni mchawi wa wachawi, tena ni tajiri wa matajiri. Yeye ni mkuu sana. Huyo niliyembeba ndiye nataka nikupe. Nisikupotezee muda. Nataka unifuatilia katika haya niliyokuambia. Ujumbe huu ni ujumbe ambao unahubiriwa sana wainjilisti, lakini mimi hapa nimesimama kama mchungaji. Yaani maana yake nataka nikujenge, nikurudishe, nikuweke, nikueleze ya kwamba nakupenda, ya kwamba Yesu anakupenda. Nataka nikwambie mimi ni mchungaji kama alivyo Yesu mchungaji, anawapenda wote na anawakaribisha wote. Uje kama jinsi ulivyo, nami ninakukaribisha, niliko nitakufundisha kwa nini uko hivyo. Utabadilika na utakuwa mzuri. Mama mmoja akawa anaogopa kuja kanisani kwangu, akamwambia mshirika wangu, akasema, ya, mimi siwezi kuja kanisani kwenu maana huko kuna masharti, mimi napenda kuvaa masuruali. Wewe njoo na suruali zako, sitakuhoji wala sitakufukuza, bali Roho Bwana ambaye yupo katikati yetu, mahali nilipo kwenye madhabahu ile, atakwambia hichi unachokifanya kinafaa ama kifai. Kwa nini unaniogopa mimi? Kwa nini unaogopa ile madhabahu? Kwa nini unaogopa ile nyumba? Kwa nini unaogopa pale? Njoo, njoo jinsi ulivyo na vimini vyako, suruali zako, nitakupokea na nitakuombea. Maana mimi ni baba, ninajua namna ya kunyonyesha Kijua jinsi ya kukitunza, jinsi ya kukiweka mpaka ufike mahali unaongea, unatembea mwenyewe, unaamua mwenyewe. Nataka nikueleze, nikualike. Karibu kanisani kwangu. Mimi ni mchungaji. Basi naishia hapa. Nataka nikuinue. Yamkini upo kijana, binti ama mama, baba, mmekusanyika pamoja. Ungana na mimi. Nataka nikuombee neema ya wokovu. Na wewe uliyeokoka, ungane pamoja nami. Tuombe neema ya pamoja kwa ajili ya familia zetu. Usifikiri watoto wako hawa uliowazaa wameokoka kama wewe. Unahitaji wewe ujipange kwa ajili ya familia yako. Naomba tuungane pamoja, nikuombee neema. Nifuatize maneno haya machache tu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba unanipenda. Bwana Yesu, nimemsikiliza mchungaji wa nyakati za mwisho, amesema kuhusu upendo. Nilikuwa ninajidharau na kuogopa na kuwaogopa watumishi wa Mungu, hata kwenda kwenye kanisa lao ambalo wanakemea 1 2 3. Kumbe huyo ananikaribisha, atanitunza, atanifundisha. Bwana Yesu, naomba nisamehe. Nisamehe katika yote ambayo nimeyakosea. Nahitaji neema tu ya wokovu, nipate wokovu ambao ulimpatia mchungaji huyu, na mimi niokoke kama vile ulivyompa neema mchungaji huyu. Yesu, nipe neema hii pamoja na mume wangu, pamoja na familia yangu, pamoja na majirani yangu, pamoja na ndugu zangu. Asante Yesu kwa upendo wako wa kunipenda mimi. Katika jina la Yesu Baba naomba, naenda kuomba. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu umenipa ujumbe huu. Ni ujumbe ambao unakubalika mbele ya watu. Mungu, ninawainua mbele zako. Ninaomba kwako Mfalme, mupe neema hii ambayo Bwana ulinipa mimi. Tazama jinsi gani anajikuta haelewi, haelewi kila anapoangalia kanisa hili ni kama wako sawa, lakini Mungu ninamtofautisha huyu, atakuwa ni chombo cha kipekee kama nilivyokuwa mimi, nilikuwa sifai. Baba, ninaomba kwako sasa, Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba mwinue huyu, ninaomba mpe neema huyu kwa jina la Yesu Kristo. Zaidi ya yote ninamuombea uzima wa milele. Bwana, kaishi maisha ya sasa na maisha ya baadaye milele, katika jina la Yesu. Baba naomba wote tuseme amina. Nikukaribishe, nikuelekeze. Ndugu yangu, mama, baba, binti yangu, kijana wangu, nikukaribishe. Mimi ni mchungaji, niko hapa Tegeta A, kata ya Goba. Ukija Tegeta A, kata ya Goba, kwa madawa napatikana huko. Kanisa moja linaitwa Ebeneza, kanisa la Ebeneza TAG, Bonde la Baraka. Niko hapa, tuko kwenye maboresho zaidi. Tuko kwenye mikakati kwa namna moja nyingine. Njoo, ninakuhitaji sana na nitafurahi sana kama utakuja. Basi naomba uchukue namba yangu hii 07 69 86 93 86. Narudia 07 69 86 93 86. Mungu akubariki sana. Bye bye.